Majina anaitwa Engineer Boniface Mkumbo, ni manager wa TANROADS mkoa wa Simiyu. Hapa tuliposimama ni kwenye barabara ya kutoka Maswa kwenda Kadoto ambayo ni barabara ya mkoa yenye urefu wa kilomita 33. Barabara hii kama mnavyoona eneo hili ni yale maeneo ambayo ilikuwa imeharibika wakati wa mvua, hizi mvua zilizokuwa zinanyesha kubwa. Kwa hiyo hili nalo ni eneo mojawapo katika yale maeneo. Hii barabara ilikatika sehemu tatu kama ambavyo sehemu zingine mmeshaziona ambazo tayari zimeshatengenezwa. Na sasa hivi mnaona wakandarasi wako hapa, tunatengeneza hapa ili tuifungue sasa yote. Lakini pia tulianza kuitengeneza barabara hii kwa awamu, maana wakati huo maji yalikuwa mengi. Kwa hiyo tulifanya kwanza ili kuwezesha magari yaweze kupita. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunafanya finishing na kulifanya ili tuta sasa liwe la kudumu, na kwa hali hiyo kama mnavyoona tutaweka na makalvati, hatutakuwa tena na shida hapa, labda itokee sehemu nyingine. Kwa hiyo serikali baada ya mvua kuwa zinanyesha sana na maeneo mengi kukatika, kama mlivyokuwa mnaona pia mikoa yote ambayo ilikuwa na mvua kubwa. Kwa hiyo serikali ikawa imetoa hela, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akawa ametoa shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kufungua hizi sehemu ambazo zilikuwa zimejifunza. Pamoja na barabara hii tulikuwa na barabara zingine pia zilizojifunga. Huko baadaye mnaweza mkazitembelea na kuziona. Barabara mojawapo ni kuna barabara inaitwa Sola hii kwenda Mwandoya kwenda Sakasaka. Hiyo barabara hiyo ilikatika na yenyewe mara tatu. Kwa hiyo na yenyewe tayari tunaendelea na matengenezo. Na kitu kingine tulichofanya kizuri au cha kurahisisha ni kwamba hizi kazi tuliwapa wakandarasi waliokuwa kwenye maeneo hayo ambao tayari walikuwa wanafanya kazi kwenye maeneo hayo ili tuweze kurahisisha. Maana kabla hata ya kuanza kutengeneza pia walikuwa wanatusaidia kuvuta magari kwa maana ya kuyatoa ili waweze kuendelea na safari zao. Kwa hiyo tunao hiyo barabara ambayo nayo ilikatika maeneo kama manne hivi, lakini tunayo barabara ya kutoka Bariadi mjini inaenda Kisesa inaenda Mwandoya. Hiyo nayo ilikatika mara tatu ama mara tano. Kwa hiyo nayo inaendelea kutengenezwa, sehemu zingine zimeshatengenezwa na zimeshakuwa safi kabisa kwa standard. Wakandarasi bado wanaendelea kuweka makalvati ili kufacilitate na nini, kuwezesha maji ili aweze kusafiri vizuri. Lakini pia tulikuwa na barabara nyingine ya kutoka tunaita barabara ya Mwangongo kwenda Meatu kwenda Sibiti. Hiyo ni barabara kuu. Barabara hiyo nayo ilikatika mara sita katika sehemu sita. Kwa hiyo na yenyewe inaendelea na matengenezo. Kwa hiyo matengenezo kama mnavyoona yameanza pamoja, kwamba tuliona tuwatumie wakandarasi wale wale kuliko kuanza kufanya manunuzi alafu wakati watu wanashindwa kupita. Kwa hiyo tulipata hiyo hela kama nilivyosema bilioni 1.2 ambayo tulipewa na serikali na ndio tunaitumia kuweza kuzifufua barabara zetu, lakini ziweze kupitika kwa wakati wote. Na fedha inayotumika hii ni ya ndani, lakini ni kodi za wananchi ambao ni wao wenyewe wamechangia. Kwa hiyo wanachotakiwa wananchi ni kuelewa hivyo na kueleweshwa pia. Lakini pia kuna tabia ya wananchi kupitisha ng'ombe. Ng'ombe zinapopita kwenye barabara unakuta mtu anaswaga kabisa ng'ombe zake, ziko 50, ziko 100, anaswaga barabarani na anaenda mwendo mrefu. Sasa zile kwato zile ni hatari kwa barabara, kwa sababu kwato zinavyoingia zinachimba na zikishachimba na maana zinatengeneza shimo. Sasa juhudi zote na gharama yote iliyotumika kutengeneza hiyo barabara zinakuwa zimeharibika. Kwa hiyo barabara inaharibika kabla ya wakati wake. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zinazuia usitembee barabarani na ng'ombe.
Jina naitwa Seni.
Seni nani?
Seni Mbizo.
Ni mkazi wa wapi?
Kawazi wa Mwang'anda, kijiji cha Mwang'anda, kitongoji cha Ukonji.
Karibu.
Kabla ya kupita barabara hii tulikuwa na usumbufu wa kukosa njia. Ukitaka kuenda kwenye hospitali mpaka utumiwe wa baskeli, wakati huu tunafika wa gari.
Mkazi wa Mwanza. Mimi ombi langu naishukuru serikali, naomba iendelee itutengenezee mabarabara pande zote, maana palipoharibika ni sehemu nyingi, sio kwamba ni sehemu moja tu, maeneo ni mengi.
Jina naitwa Margaret Kweli hili barabara ilikuwa bovu sana, magari yalikuwa yanakwama hata wiki nzima, watu wako hapa wanahangaika. Yaani magari yalikuwa wanafaulisha, anatoka kule anazama, anatoka kule anazama, watu wanalala hapa. Yaani kwa sasa hivi tunashukuru sana serikali kututengenezea. Mungu awasaidie sana.
Ni ukarabati wa barabara ambazo zimeharibiwa na mvua zinazotengenezwa na wakala wa barabara nchini TANROADS hapa mkoa wa Simiyu. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Kasuma.
Angelap Wine ni red wine iliyotengenezwa kwenye ubora wa hali ya juu kupitia Losela. Unywapo Angelap Wine unaimarisha maradufu afya yako na inachangamsha mwili na ina faida kibao mwilini. Karibu tukuhudumie kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Mwanza, Tanzania. Kwa maelezo na uhitaji, wasiliana nasi kupitia namba za simu 0752 19 66 59 au 0682 57 33 31. Losela Red Wine, kunywa kwa faida. Ukweli ni kwamba Watanzania wengi wamekuwa busy mno na wamekuwa wavivu kufuatilia baadhi ya jumbe nyingi za kusoma au za maandishi. Hivyo basi kupelekea kupitwa na baadhi ya taarifa nyingi ambazo zingeweza kuwa msaada kwao kwa namna moja ama nyingine. Lakini usijali, kwa kuwa upo karibu na The Genius Platform, hilo sio tatizo tena. Taarifa yoyote kwa mfumo wa sauti husambaa kwa haraka zaidi. Ndiyo maana hata ujumbe huu umefunguliwa na watu zaidi ya 1000 ndani ya muda mchache. Najua umeshanielewa. Njia hii ni njia rahisi zaidi kwa kusambaza taarifa na jumbe mbalimbali, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni taarifa njema kwa makundi yote ya wafanyabiashara na wajasiriamali, lakini pia wanasiasa, vikundi mbalimbali, wenye sherehe mbalimbali kama birthday, maharusi na kadhalika. Unaweza ukaamua kujitengenezea mwenyewe mifumo hii ya sauti au ukaomba usaidizi kutoka The Genius Platform. Kwa mwezi huu, kama una jambo lolote unalotaka kuwafikishia wateja wako, wewe kama mfanyabiashara, tuko hapa kwa ajili yako. Na wewe mwenye sherehe unataka kupeleka ujumbe wowote kwenye jamii, tupo hapa kwa ajili yako. Kwa maelezo zaidi unaweza kusave namba yetu tuweze kuwasiliana WhatsApp, au unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0653 28 38 90. Nguvu ya sauti imekufikia. Ongeza mauzo kwenye biashara yako, sambaza ujumbe kwenye jamii yako. Wote mnakaribishwa.